Nimpigia simu ni mtoto wa kike ambaye is self-made.
Naam.
She is a gospel artist from the Eastern community.
Ndio.
Mtoto wa kike ambaye bro amepitia madhila mengi katika maisha, na kila mwaka ukija anatoa ngoma ya huo mwaka. Analaumiwa kwamba yeye ndo aliimba 2020 ikaleta COVID.
Ana jinx.
Mwaka mpaka alikuwa anasema bwana mshikeni Justina asiimbe tena mwaka. Alivyoshikiliwa shikiliwa kidogo miaka imekuwa vizuri.
Ndio.
Nampigia simu leo hii, anaitwa Justina Syokau. Bismillah.
No.
Justina Syokau.
Madam 2020 mwenyewe.
Aki, nimekumisi mpenzi wangu jameni. Omi.
Umenimisi serious.
Ah.
Ngai na vile saa hii ninasikia niko upwe.
Uko upweke.
We Justina, tangu upate bwana ako na pesa ututaki.
Imagine sina mutu na vile saa hii nimepunguza mwili, saa hii niko mwecheche, mutu sina.
Kwani muliachana na bilionea?
Una mbwana?
Sina mbwana, hata sina mutu. Ama mnipe mbaruku ama mbilimia. Mi saa hii moto imewaka, moto imewaka.
Wasema umeenda gym.
Imagine kumbe mtu akipunguza mafuta unaanza kusikia kila kitu ikiongea.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Nasema Justina, sasa unaweza piga 180. Wa!
180 wa. Hallelujah.
Amen.
Amen.
The flexibility I have right now,
Eh.
Eh.
I'm even shocked by myself.
Hata we uamini. Kwani we hudu?
I'm focusing on good health.
We Justina, hata hiyo statement bila ushahidi ni bogus.
Tuma picha.
Nitawatumia before and after.
Justina, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Wacha nikwambie, hii nayo si ya kusahau kwa sababu ukiwa mnono sana kuna vitu huwezi fanya ndugu yangu.
Eh.
Hiyo ndo siwezi sahau. Yaani
Justina, kuna vitu mingi sana zimehappen kwa life yako huwezi sahau.
Mpaka mwenyewe unacheka.
Huwezi sema ni journey ya kucut weight ndio huwezi sahau. Ni kitu gani kwenye maisha yako ambayo huwezi sahau?
siwezi sahau siku yenye nilifukuzwa na mtoto na niko na operation.
Ah.
Ah.
Na kunanyesha ndugu yangu.
When was that?
2013.
Usiniambie ni brother ule jamaa.
Ni ule tu wa ule jamaa, lakini hiyo ndio kitu ambayo naweza sema ya kwamba ilikuwa siwezi sahau.
Nini kilifanyika?
Ndugu alianza kucheza mpaka na msichana wa nyumba.
Ah.
Mhm.
Na sasa mi nikaona ninavumilia wa nje, lakini wa ndani, mashamba ya nje yakilimwa, kwa sababu sijui yanalimwa wapi, sina issue. Lakini yenye iko kwa nyumba yakilimwa na unaisikia sauti ya kilimwa inauma.
For real?
For real?
Ndugu yangu, inauma sana.
Kwa muda gani ilikuwa ikiendelea hii?
Kwa muda mfupi tu, lakini iliniuma sana. Unajua nje nilikuwa najua yapo mashamba, lakini hayakuwa yananiuma kwa sababu si yuko huko.
Hujui.
Lakini kupata mtu ambaye analima mpaka
Na unacheka.
shamba zenye ziko kwa nyumba yenye huko na unasikia ikilimwa, unasikia mbu. So it's not easy, it's a painful thing. That is what made me to leave my marriage.
Sasa nikuulize, ulikuwa unasikia ama ulikuwa unasikia tu?
Nasikia mpaka ndulu, unasikia mpaka ndulu. Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie mbili, ujuangi mtu unampenda until usikie analilisha mtu mwingine. Yes.
Saa hii mtoi yuko how old?
My kid ako grade 7. He is a very handsome boy, eloquent in English.
Okay. Na baba yake hajawahi mtafuta wala hajawahi watafuta.
Kuna siku ameshainipeleka kotini akisema mimi ati simpeangi mtoto amuone. Mimi nikaambia koti sina issue mtoto akiona babake. Akasema basi namuona Saturday. Nikamwambia ni sawa. Saturday mtoto akaoga mapema, akukula the whole day akingoja baba. Baba hakupiga simu ama kupiga kusema hata leo nimeshikana, hapana. And that is something that sitawahi sahau. Mtoto wangu kumuona ako devastated, na kwa sababu anakutana na babake, huwezi enda kazi kama mama. Baba mwenye hajaiona mtoto siku ya kwanza, hata koti iruhusu umpeleke ule mtoto akiwa peke yake, lazima ukue pale.
So hakuja.
Hakuja na hakupiga simu.
Hey, pole sana.
Sijui kama umeshaiona mwanamke mwenye hajaibeba mabegi zake. Let me tell you, hakuna mwanamke akiwa na akili timamu anaweza acha mwanaume mwenye ako kazi, mwanaume ako stable, aende akateseke. Uende kwa wazazi, wazazi na wao wanakuambia wewe ni mdogo, ndio sababu umeacha ndoa, rudi kwa ndoa. So unakuta pale nyumbani unaenda, babako ni mlevi, anaanza kukuchapa, urudi kwa bwana, akutaki nyumbani, yani unalia zaidi.
We.
Mamako ameokoka, hataki aibu, anaanza kukuambia unaniaibisha. So unashindwa, where are we supposed to go? If you go home, the parents does not need shame. Juu uliolewa na harusi juzi, hawataki aibu.
Unarudi aje?
Wazazi wale ambao wamenizaa hawa accept mimi na mtoto. Naweza ambia wazazi ambao wananisikiliza, accept your child.
Naam.
Ukiona mtoto anachapa vibaya shule, kaa na mtoto wako. Hata wanaume saa hii kuna wale wanakufia kwa ndoa na depression juu hataki kutoka, juu anaogopa watu watasema nini.
Aibu.
Kama mi nilikuwa naimba, msanii wa nyimbo za Injili, mtu ameokoka na ubiri ubiri pale Nairobi town. Nilikuwa full time minister by the way, nilikuwa nahubiri throughout, lakini ilibidi tu nitoke. Unajua wachungaji wengi wanaumianga na hawawezi toka juu wewe huwezi toka, utasema aje divorce, utasema aje separation na umeokoka. Watu waache kuangalia ndini ama waache kuangalia watu watasema nini. Angalia your mental health. Kama ningejua hivyo ningetoka kitambo, wakati hata nilikuwa na mimba ikiwa na miezi 2 nilikuwa napigwa. Kwanza ameshainipiga mtoto wa kwanza akatoka.
Ai.
Akanichapa, akanirushanisha, mimba ikatoka na hakunipeleka hospitali, nalia, akaniacha nikilia hapo na akaenda.
Aki Justina, hata si studio tatuliza. Aki usiendelee tena, tosha jameni.
So mimi nina uchungu sana kuona nilikuwa napigia wazazi wangu nawaambia what I was going through and they could not come and save me from that marriage.
Hawasaidii.
So naweza ambia wazazi, save your child from a bad marriage.
Hey. Toxic relationships.
And again, you don't need your parents to save you. Save yourself.
Kweli, true story. Asante sana Justina.
Yes.
Nitakutafuta. Kuna kitu ulikuwa unipe last year, hukunipa. This year. Ah, naikujia.
Ulikuwa ndugu yangu, niko ready.
Hey!
I'm ready for you.
Wapenzi wakiongea, wengine wanafaa wanyamaze. So Grace Rotich usipokuja nina option.
Uzuri Grace usipaniki. Huyu Justina utafuta mara moja kama ngoma zake kwa mwaka. Ukiipata mahali.
Ah, njoo tukulipe.
Na hii Hii si ya kusahau.
Si ya kusahau.